Siku hii moja kati ya siku 365 kwenye mwaka mzima ni siku ambayo ni kwa kweli sisi wanawake tunapaswa kuifurahia na kuitafakari, kwa sababu wako wanawake wenzetu waliopoteza maisha kupigania haki za wanawake. Natambua michango mbalimbali ya wanawake duniani ambao kwa namna moja ama nyingine wametusaidia sisi leo, wakina Mwanahamisi, wakina Fatuma, wakina Queen Mlozi, tumeweza kupata nafasi hizi za uongozi. Isingekuwa rahisi ndugu zangu. Tunafahamu mfumo uliokuwepo wa mila na desturi hasa wa nchi za Kiafrika na hata Ulaya. Hata Ulaya pia kwa kuna unyanyasaji mkubwa sana wanawake, na ndio maana zikaanza strikes za wanawake huko kwao. Kwa wakati mwingine wakituambia kwamba sisi hatuko sawa sawa, sio kweli, kwa sababu hata wao haya yalikuwepo, ndio maana wakastruggle na mpaka leo hii tumeweza kuchukua. Lakini mambo mengine wameyachukua kwetu. Sababu nafahamu pia mfumo mzuri wa maisha ambao tulikuwa tukiishi ulikuwa hasa kwamba unautoa wanawake, kwa sababu walikuwepo pia machifu wanawake Afrika, walikuwepo machifu wanawake na waliheshimika. Wanafahamu Tabora na kanda ya Ziwa walikuwepo machifu akina mama ambao walifanya vizuri sana. Kwa wanawake wenzangu, tusione kwamba sisi tunatafuta haki hizi kwa nguvu kubwa, kwa sababu ni wajibu wetu kama walivyosema wazungumzaji waliotangulia na hasa Mama Queen pamoja na mbunge wetu kwamba wanawake sisi, na mimi wanasema, mimi huwa namshukuru sana Mungu kuzaliwa mwanamke. Huwa namshukuru sana Mungu ndugu zangu kuzaliwa mwanamke, kwa sababu mwanamke una talanta za kutosha. Una talanta za kutosha ukiamua kuzitumia. Na mimi huwa nasema ndugu zangu, adui wa mwanamke wala si mwanamke. Ila adui wa mwanamke ni mwanamke, walitupandikizia wanaume. Walitupandikizia wanaume wakiona kwamba sasa hawa jeshi hili tusipotafuta namna kulisambaratisha, siku moja sisi tutakuwa nyuma, wao wako mbele. Na mimi niwaambie ndugu zangu, hakuna kiumbe dhaifu na muoga kama mwanaume. Hasa anapokuta na mama anajielewa. Kina mama we! Na ndio maana utakuta mara nyingi wanaona kwambia, unajua wanawake hampendani. Aliyekuambia nani? Ndio maana sisi tunaweza tukaishi wake wenza. Una mke mkubwa, una mke mdogo, na tunapika sufuria moja. Aliyekuambia wanawake hapendani nani? Sio kweli ndugu zangu. Haya ni maneno ambayo tunavikwa na wanaume ili tujikatae, lakini pia ili waone kwamba sasa, unajua ukiona bondi imesimama vizuri, lazima utafute namna ya kuisambaratisha. Lakini niwaambie, umeshafika mwisho wenu. Siku hizi wanawake tunajitambua, tunajielewa, na ndio maana utaona hata maeneo mengi ambayo Mheshimiwa Rais ametoa nafasi kwa kina mama, yeye mwenyewe huwa anasema anapofika kwenye uteuzi, akiona jina la mama hana wasiwasi. Anajua uaminifu uko hapo, uadilifu uko hapo, convincing power ambayo ndio kigezo cha kiongozi iko hapo kwa kina mama. Na hilo linawezekana. Na hilo linawezekana kabisa. Umeona kwa takwimu ambazo ametoa mtendaji wetu wa UWT kwamba saizi 40% ya wabunge walioko Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni akina mama. Lakini pia unaweza kuona hata wanaposimama kina mama kama akina Mheshimiwa Jerry hapa, unaona michango yao ambavyo inagusa matatizo ya wanawake wenzao na jamii huko walikotoka. Ni aghalabu sana wakuta mama akachangia mchango ambao haugusi, kwa sababu ni maisha ambayo ameyaishi kila siku. Lakini niseme ndugu zangu lingine, sisi kama serikali, hasa serikali kuu, binafsi pamoja na watendaji wenzangu wote, tunampongeza sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na mimi niwaambie wanawake wenzangu, tusipompongeza huyu baba, tusipomuombea huyu baba, na katika magoti yetu tunayopiga kila siku alfajiri kuombea familia zetu na kazi zetu, tumuweke huyu baba kwenye maombi, kwa sababu ametuheshimisha sana wakina mama.
Mimi nasema mtu ambaye ni activist wa kwanza kuhusiana na haki za wanawake ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na niseme kabisa, uko hapa mtendaji wetu wa UWT, najua unaingia kwenye kikao kile kikubwa kikubwa, mfikishie salamu zetu, waambie akina mama wa mkoa wa Dodoma tunampongeza sana, tunamuombea sana kuhakikisha kwamba yeye amekuwa mstari wa mbele kutuheshimisha wanawake wa Tanzania. Nasema hivyo kwa sababu ndugu zangu, toka tumepata uhuru hatukuwahi kuwa na jinsia ya ke kwenye safu za juu za uongozi. Ni Mheshimiwa Rais Magufuli peke yake ndiye aliyeweza kumteua mwanamke mwenzetu Mama Samia Suluhu kuwa makamu wa rais wa kwanza wa Tanzania. Ndio maana anasema tunatakiwa kumwombea sana, na inawezekana, sina hakika sana, inawezekana hata akati ameteua, na aishawahi kusema watu wengi hawalimpinga kwamba huyo mama huyo atakusaidia. Kwa kuna engineer hapa, kuna nani hapa, mnafahamu wakati kwenye zile harakati watu walikuwa wanajipisha pisha wengi, lakini alisema kwamba mimi namtaka Samia Suluhu. Kina mama oye! Na sisi wanawake wa Tanzania kwa kweli tunajivunia sana, toka mama huyu amekuwa kwenye nafasi ile hajawahi kutuangusha. Hajawahi kutuangusha na amekuwa role model wa wanawake wengi. Mimi ambacho huwa nakipenda kwa yule mama ni mama, lakini pia ni kiongozi mkubwa kwenye nchi hii. Hajawahi kuacha haiba ya wanamke. Unajua wakati mwingine sisi viongozi wanawake, kwa sababu tumeshazoea kuona tu wanaume ndio viongozi, wakati mwingine unaanza kuimitate style ya kiongozi mwanaume, unaacha ile style yako mwanamke ambayo ni ina convincing power kubwa. Unatamani na wewe ukifika sehemu lazima ufoke nini? Hapana, wanawake tumeumbwa na staha. Kama mwanamke una staha, hata namna ya uongozi wako lazima iwe tofauti. Na ndio maana hata hapa Mheshimiwa Maganga ameshangaa kigelegele cha katibu mkuu. Amekishangaa, inawezekana hajawahi kukiona wala hajawahi kukisikia, na hakuna mwanaume anaweza kupiga kigelegele hicho. Kama yupo ajitokeze. Kwa hivyo wanawake wenzangu, niwaombe na niendelee kuwahusia. Sisi wanawake Mwenyezi Mungu atubariki sana. Na leadership style ya mwanamke ni nzuri sana kuliko leadership style ya mwanaume. Kwa sababu unajua wanaume wameshazoea mfumo dume tuliokuwa nao toka mwanzo. Hata jambo ambalo halihitaji nguvu na ubabe na kufoka, anafikiri kwamba akifoka ndio anapata ile recognition. Unaweza kuongea soft tu na mambo yakaenda kama tunavyofanya mimi na mkurugenzi wangu. Asanteni sana ndugu zangu. Kwa sababu tunafahamu hata kama baba akija amepanda namna gani, unaweza kumshusha na ukamtuliza na akala makande. Kina baba oye!
Oye!
Kwa hivyo ndugu zangu, sisi kama serikali na hasa serikali ya mkoa tunatambua mchango mkubwa wa wanawake kwenye nafasi zote za kazi. Tunatambua mchango mkubwa, na leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa aje Bahi, lakini kutokana na shughuli zingine ambazo ziko nje ya uwezo wake akaniomba mimi nimwakilishe, lakini amejua viatu hivi naviweza na akaona hana sababu ya kuja yeye, na hapa angekuja leo angetushangaa kweli kweli. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi kama serikali na tuendelea kuunga mkono harakati zote ambazo wanawake mmekuwa mkizifanya, na ndio maana kupitia kwenye ilani yetu ya uchaguzi mnaweza mkaona kwa namna ambavyo serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuwaempower wanawake kwa kutoa mikopo, na hili ndugu zangu limeanza kwenye awamu hii ya tano. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuwajenga wanawake, kuwajengea uwezo wanawake wa kiuchumi. Tunafahamu wanawake hawa hata ukiwabeba kiasi gani, wasipokuwa na masa za kiuchumi hawawezi kukaa meza moja majadiliano. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akaona kwenye kipindi chake cha uongozi atatoa mitaji kwa wanawake isiyokuwa na riba ili awajengee uwezo. Na ndio maana leo kwa takwimu za kidunia kwa Tanzania imeingia kwenye nchi ambayo imefanya vizuri kwenye uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, ndugu zangu. Na inawezekana hili Mheshimiwa Magufuli alifanya purpose Na ndio maana tumeweza kuingia kwenye uchumi wa kati kwa haraka, kwa sababu uchumi sasa umeshikwa na wanawake. Kwa sababu uchumi umeshikwa na wanawake kupitia maono ya Mheshimiwa Rais, namna ambavyo anafahamu kwamba wanawake hawa wakiwezeshwa wataweza kufanya vitu vikubwa sana. Na ndio maana leo unakuta akina mama wengi kwenye halmashauri zote 185 wamepatiwa mikopo, na ndio maana unaweza kuona shughuli nyingi ambazo zinachangia kwenye ukuaji wa pato la taifa sasa wakina mama wanashiriki. Na ndio maana ndugu zangu, mimi wanasema hujawahi kusikia mama kakimbia watoto. Kwenye 1 ya 10 kwa mama kakimbia watoto, amekimbia kwa sababu ya baba. Yaani kamkimbia baba. Kwa sababu mama hawezi kukimbia watoto, na ndio maana kwa jukumu hilo kwamba mama ndio mlezi wa familia, na ndio ni mlezi wa familia, ni mwalimu, ni kila kitu. Serikali imeendelea kumuunga mkono kwenye sekta hiyo ya uchumi. Lakini pia kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Rais kwa kutambua kwamba kina mama hawa walikuwa wanapata changamoto kubwa sana. Sisi kwa ndani ya mkoa wetu wa Dodoma tumeweza kujengewa hospitali za wilaya karibia wilaya zote 7. Vituo vya afya zaidi ya 21 kwenye mkoa wa Dodoma.
Makofi.
Lengo ni nini ndugu zangu? Ni kupunguza adha ya utafutaji wa matibabu ambayo alikuwa anafuata umbali mrefu na kina mama hawa, hasa wakati wa kujifungua. Ndio maana sisi leo wilaya Bahi tunasema tuko tayari kuhakikisha kwamba vifo vya mama tukonavyo na uzazi tunakwenda kuhakikisha mnakuwa zero, kwa sababu miundombinu ya hospitali na zahanati na vituo vya afya Mheshimiwa Rais ametuwezesha na tumesha viko kwenye vijiji vyetu. Hiyo yote ndugu zangu ni mchango mkubwa wa serikali kuu kuhakikisha kwamba wanawake hawa sasa kwenye shughuli zao za kujitafutia za kujenga uchumi, basi huduma za afya nazo pia zinakuwa pembeni hapo karibu. Lakini pia kwenye sekta ya maji, kama alivyosema naibu katibu mkuu, serikali hii ya awamu ya 5 na hasa kwenye ngazi za mikoa na ngazi za wilaya, Mheshimiwa Rais pia amefanya mambo makubwa sana. Miradi mingi, na sisi mimi nilikuwa nafahamu toka nakuwa kwamba miradi ambayo haikamiliki ni miradi ya maji, kwa sababu ingine unaanza mpaka unakuwa haujawahi kukamilika. Lakini niwapongeze sana, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Na hii yote anasema kwamba dhamira yake ya kuhakikisha kwamba mama huyu wa Tanzania hatumii muda mwingi kwenda kutafuta maji, atumie muda mwingi kwenye uzalishaji. Na takwimu alizotoa hapa naibu katibu mkuu kuhusiana na maji kwenye wilaya yetu ya Bahi, nadhani mpaka kufikia 2025 hiyo 85%, naibu katibu mkuu, na kuhakikisha kwamba itakuwa imekamilika. Itakuwa imekamilika kwa commitment ambayo serikali imeitoa kwa wananchi kupitia ilani ya uchaguzi. Haya alikuwa anasema naibu katibu mkuu, wala si uongo. Hapa tayari tumeshakamilika visima viwili vyenye uwezo wa kutoa maji mengi ambayo utalisha huu mji wa Bahi. Maana yake nini ndugu zangu? Maana yake maji haya yakipatikana kwa wingi kwenye ngazi za wilaya, wanawake hawa wa wilaya Bahi na mkoa wa Dodoma kwa ujumla watafanya shughuli zao za kiuchumi kwa urahisi, kwa sababu najua maji ndiyo catalyst ya mambo yote. Ndio catalyst ya mambo yote. Kwa hiyo niwapongeze sana Wizara ya Maji na tufikishie salamu zetu naibu katibu mkuu kwa Waziri Aweso. Tunamkaribisha sana kuja kukagua mradi wetu ambao tunaanza kukarabati wa bwawa la Chikopelo, nao ili uweze kuleta maji kwenye wilaya yetu ya Bahi. Lakini lingine ndugu zangu, serikali inaendelea kupambana sana kuhakikisha kwamba miundombinu na miundombinu hii ndugu zangu, ili iweze kufikia kwenye huduma za utoaji wa afya. Sisi kwenye wilaya ya Bahi, mtandao wetu wa barabara, tumeendelea kuhakikisha kwamba barabara zinapitika wakati wote, wakati wa kiangazi na wakati wa masika. Lengo lake ni nini? Lengo lake kwamba wanawake hawa wasitumie muda mrefu kufika kwenye huduma za afya, kufika kwenye biashara zao na kufika kwenye maeneo ambayo yanawaingizia kipato. Lakini kubwa zaidi ndugu zangu, akina mama wenzangu, mimi nasema ukiona familia yote ambayo inafanya vizuri, ujue mama hapo kajipanga. Ujue mama kwenye familia kajipanga. Ni aghalabu sana ukakuta, sitafsiriwa vibaya, kwamba ukakuta mama mjane anatetereka. Ni rahisi sana kumkuta baba mgane anatetereka baada ya mama kuondoka. Kina mama we! Kina mama oe! Na ndio maana ni rahisi sana ukakuta hata baba akitangulia, mama anaweza kuhakikisha kwamba mkasoma Mpaka mkafika kule ambako inawezekana hata baba angekuwepo asingewafikisha. Kwa hiyo nasema kwa sababu ya kutambua uwezo mkubwa wa kina mama na namna ambavyo Mungu amewabariki.